Akram, Akram, amka, shemeji na dada wanakusubiri mwondoke. Maneno hayo aliyasema binti mmoja aliyekuwa mfanyakazi wa kazi za ndani kwa kina Akram. Akram akaanza kumjibu, ah, bwana, waambie nimechoka sana, siwezi kutoka leo. Ah, najisikia uchovu sana na usingizi. Binti yule Rozi akaanza kumwambia Akram, naenda kumwambia shemeji kama unamjibu majibu ya ovyo hayo, halafu tuone cha mtema kuni utakiona. Basi Rozi akaondoka mpaka kuelekea sebleni na kwenda kumwambia baba yake Akram. Akram aliposikia kwamba taarifa zitakwenda kwa baba yake, haraka sana aliinuka kwa sababu anamwogopa sana baba yake. Aliinuka ili kwenda kujiandaa. Alipofika katika korido, alikutana uso kwa uso na baba yake. Baba yake akamtazama na Akram akamsalimia baba yake kwa kumwamkia. Baba yake akaitikia. Alizani anaweza akampa kichapo. Kumbe baba yake alikuwa anaelekea nje ili kwenda kumsubiri akiwa yeye na mama yake. Akram alijiandaa, lakini ile hali aliyoiona kwa baba yake alijua kabisa kuwa Rozi ndiye aliyempa taarifa chafu. Akram akawa anajizungumzia mwenyewe, ah, huyu binti Rozi ndo maana mimi simpendi sana huyu. Atakuwa zile taarifa za mimi kuwa sitaki kuamka amezipeleka kwa baba. Huyu binti ni mshenzi sana, ndio maana mimi simpendagi kweli kweli. Bora hata alifukuzwe kazi tu liondoke hapa. Maneno hayo alikuwa akizungumza Akram moyoni baada ya kuona sura ya baba yake imekunja walipokutana katika korido. Basi Akram akajiandaa. Alipomaliza kujiandaa akatoka nje. Alimkuta baba yake na mama yake tayari wamekwisha jiandaa, wamepaki gari wanamsubiri yeye. Ilikuwa ni safari ya kwenda kupima suruali za shule, kwani Akram alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 19 hivi. Alikuwa anatoka kidato cha pili na kuelekea kidato cha tatu. Hivyo walikuwa wanakwenda kwa fundi maalumu kwenda kumpimisha suruali pamoja na kumnunulia baadhi ya vifaa vinahusiana na shule. Safari yao ilikuwa ni ndefu kidogo. Walitoka hapo kwa pamoja wakaelekea mpaka katika duka lile ambalo walipofika walikwenda kupima suruali. Walipoingia mule, fundi aliwachukua vipimo, alimchukua vipimo Akram, na baada ya hapo wakatoka wakaenda na gari mpaka katika supermarket moja nzuri sana. Waliingia wote kwa pamoja kwa ajili ya kufanya manunuzi ya vitu vidogo vidogo. Lakini Akram alipokuwa mle ndani aliona baba yake na mama yake waliketi sehemu wakawa wanapata juisi. Kwa kuwa yeye alikuwa hahitaji chochote, hivyo alitoka nje na kusimama pembezoni mwa duka. Mara tu alikuja binti mmoja ajulikanaye kwa jina la Samila. Alikuwa amebeba sambusa akitembeza. Hivyo alipomwona Akram amesimama, aliona ni wakati mwafaka sasa wa yeye kwenda kupeleka zile sambusa ili mradi kumuuzia, kwa sababu Akram alikuwa ana mvuto sana na Akram alikuwa ni mtoto wa kishua. Basi Akram alipelekewa sambusa zile na binti huyo ajulikanaye kwa jina la Samila. Samila alimwambia Akram kama ifuatavyo: habari yako kaka? Mzima tu. Salama? Salama. Nauza sambusa hizi ni tamu, ukila moja tu ukipata na juisi basi umeshiba. Naomba niondolee takataka zako hapa. Hivi unaona shepu yangu mimi ya kula hayo matakataka ya sambusa? Hebu niondoke hapa. Maneno yale makali aliyazungumza Akram akimwambia Samila.
Aondoke na zile takataka, yaani zile sambusa anazouza Samila ni takataka kwake. Samila kitendo kile kilimchukiza sana. Alibaki amenyamaza, lakini naye hakuwa legelege. Alipambana jinsi ya kumjibu na alimwambia, kwa hiyo sambusa zangu ndio unasema takataka? Takataka mwenyewe na maisha yako, kwa sababu unajiona wewe unaishi maisha mazuri na mna gari na maisha yenu ya kitajiri, ndio maana unaniletea dharau. Mimi sio mshenzi kama wewe, mwangalie kwanza. Maneno hayo alianza kuyajibu Samila akijibishana na Akram. Mara kidogo Akram akasogea na akaenda kuchukua lile sahani la sambusa na kulipiga chini, na alimkata mtama Samira na kuanza kupigana naye. Ugomvi ulipokuwa wanapigana, wamedondoshana chini na sambusa zote zimemwagika. Basi mara kidogo mzee Zuberi, yani baba yake na Akram, na mama yake walikuwa wanatoka mle dukani. Walipokuwa wakitoka walikuta ugomvi huo wa Samila na Akram. Mzee Zuberi akawakimbilia na kuwaamulia. Akaanza kuwauliza. Mzee Zuberi alianza kumuuliza mwanaye, tatizo ni nini Akram? Mbona unapigana na binti wa watu? Akram akamjibu baba yake, muulize yeye, usiniulize mimi baba. Yeye ndio ameanza kuniletea misambusa yake hapa, mitakataka yake. Basi mzee Zuberi ambaye ni baba yake na Akram akamuuliza binti Samila, eti binti yangu, shusha kwanza munkali, tatizo ni nini? Samila akamwambia, mimi natembeza sambusa, nimeleta sambusa ili mradi anunue. Akanambia yeye hawezi kula takataka hizi, hivyo akaputa sambusa zangu na kuanza kunipiga. Pale pale mzee Zuberi, ingawa maisha yake ni mazuri na ni mzee mfanya biashara mkubwa mwenye pesa nyingi, aligundua kuwa kwamba mwanaye Akram ndiye mwenye makosa kwa sababu amemjibu nyodo yule binti Samila. Hivyo alichokifanya mzee Zuberi, alimkata makofi mwanaye, na mara kidogo mama yake na Akram, kwa kuwa anampenda sana Akram, akaanza kumshika mzee Zuberi ambaye ni mumewe. Akamwambia, baba Akram, mbona unampiga mtoto kwa sababu ya wapuuzi tu hawa? Hawa ni watoto wa mtaani tu wanauza uza sambusa, kwa nini unampiga mtoto? Mzee Zuberi akamwambia, tena ukome ukomae hapo hapo. Huyu mtu anajitafutia riziki yake, alafu mwanao anamletea dharau. Sipendi, ingawa tunaishi maisha mazuri kuliko wao, lakini hatupaswi kumdharau mtu mwingine. Basi yule mama kwa hasira kabisa, kwa kuwa anampenda sana mwanaye Akram, hivyo aliona mzee Zuberi amefanya makosa kumpiga na kumwadhibu Akram. Hivyo yule mama kwa hasira alimchukua mwanaye Zuberi na mwanaye Akram na kuondoka naye. Hivyo hakutaka hata kupanda lile gari la mume wake ambalo walikuja nalo. Basi mzee Zuberi alisikitika sana kwa kuona mkewe na mwanaye wanaunga mkono jambo lile alilofanya Akram, kitendo ambacho hakukipenda kwa kweli. Ingawa mzee Zuberi alikuwa na maisha mazuri na alikuwa na pesa nyingi sana. Basi mzee Zuberi akatoa shilingi 50,000 akamkabidhi yule binti Samila na kumwambia, nisamee mimi mwanangu, yule ni mpumbavu na hajui maisha yalivyo. Mimi nina kipato lakini maisha ndivyo yalivyo. Basi Samila kwa hasira akachukua sahani na kupokea ile pesa na akamwambia mzee asante. Samila akarudi zake nyumbani kwao. Samila aliporudi nyumbani alikuwa amekasirika sana. Alimkuta mama yake amekaa. Mama yake akamuuliza, Samila mwanangu, mbona haupo sawa kama ulivyo siku zote? Samila akamwambia, mama, naomba uniache tu, ngoja nilale zangu kwa sababu nina hasira zangu huko nilikotoka.
Samila akakaa kimya, lakini mama yake akaendelea kumuuliza, Samila, nini tatizo mwanangu? Samila akamwambia, mama, haya yote unayataka wewe yalonikuta mimi. Kwani baba yangu yuko wapi? Wenzangu wote wana baba, mimi hutaki kunionyesha baba yangu. Kwani kitu gani kimejitokeza hapa? Mama yake na Samila akaona yamezuka tena mangine. Baada ya kumuuliza ana tatizo gani, ndipo ameanza kuamua kumuulizia baba yake. Akamwambia, mwanangu, unajua baba yako. Akabaki kuganda tu, akashindwa amwambie nini. Lakini Samila akamwambia, mama, kila siku unaniongopea, baba yako kasafiri, baba yako kasafiri kikazi, lakini baba huyo anashindwa hata kupiga simu kujulia hali familia yake. Ni kweli mama unachokisema? Yaani mama, mimi yote napata shida haya kwa sababu baba yangu hayupo. Basi mama Samila alivyomwona Samira amebadilika kiasi kile na anataka ajue baba yake yuko wapi, basi mama Samira akatoka nje na kuachana naye. Samila akaendelea kukaa mle ndani. Baada ya miezi kadhaa, baada ya siku kadhaa kupita, ndio ulikuwa muda mwafaka sasa shule zinataka kufunguliwa, kwani kipindi kile kilikuwa ni likizo, na ndio maana Samila alikuwa akimsaidia mama yake kutembeza sambusa. Basi kipindi hiko Samila alikuwa kidato cha tatu cha pili, anaelekea kidato cha tatu katika shule ya sekondari Mianzini. Basi kipindi cha shule kilipofika, walijikuta sasa wanafurahi sana. Hasa Samila alikuwa na shoga yake ajulikanaye kwa jina la Zena, ambaye walikuwa wakisoma wote kidato cha pili. Alifurahi sana shule kufunguliwa ili akakutane na Zena. Basi shule ilipofunguliwa alikwenda huko na kukutana na Zena. Zena akaanza kumwambia Samila shoga yake, shoga yangu, tumechaguliwa katika kombe ya sayansi, tujikaze sana shoga yangu, maana mambo ya sayansi sio lele mama. Samila akamwambia, ni kweli unachosema shoga yangu, kwa sababu sayansi inahitaji ukakamavu wa hali ya juu sana, na tunahitaji tupambane kwa kiasi kikubwa ili tuweze kufanikiwa juu ya somo hilo. Zena akamwambia Samila, ni kweli rafiki yangu, lakini tukaze buti, si lele mama. Mara kidogo katika shule ile ya sekondari ya Mianzini, kumbe naye Akram ndio alikuwa anasoma shule ile ile ile, walitofautiana madarasa. Mara kidogo Zena akamwona rafiki yake Samira ghafla amebadilika sura na kutazama mlangoni ambapo Akram alikuwa akitokea akiingia katika shule ile. Zena alishangazwa sana na Samira kunyamazisha mazungumzo yale ghafla na kuangalia mlangoni. Hivyo Zena alimuuliza Samila, Samila, unaangalia nini? Samila alinyamaza kimya, hakumjibu, na alikuwa akimtazama Akram wakati anakuja kuingia katika ile shule kwa uchungu sana, kwa sababu Samila amemkumbuka kuwa ni yule ambaye alishawahi kumwagia sambusa zake. Basi Akram alikuwa amemsahau Samila kwamba ni nani. Basi Zena akamwambia Samira, mbona unamwangalia sana yule kaka, amekuvutia nini? Samila amenyamaza kimya, hakumjibu chochote. Na baadaye Akram alipofika karibu aligundua kuwa ni Samila yule binti ambaye alikuwa anauza sambusa kipindi kile. Lakini Zena na Samila wanajuana kidogo kutokana walishawahi kuonana kipindi wanasoma shule ile kidato cha pili. Basi Akram alipogundua kwamba yule ni Samila na alikumbuka lile tukio la kule siku ile dukani, alimsalimia Zena na kumwomba azungumze na Samila.
Zena alipoona Akram anataka kuzungumza na Samila, aliona ni wakati mwafaka sasa yeye kukaa kando kidogo ili kuacha wazungumze. Aliyekuwa alikuwa hajui chochote kinachoendelea baina ya Samira na Akram, kwa sababu Samira na Akram ni maadui wakubwa sana. Walipigana huko dukani pindi Samila anauza sambusa. Basi Zena alipokaa pembeni, Akram kama kawaida yake na nyodo zake zile akamwambia, ha, ni wewe kumbe yule binti wa siku ile, leo umekuja na sambusa? Samila hakumjibu chochote, alinyamaza kimya na kumwambia, nenda zako huko, usipende kunifuatafata, naomba unikome kabisa. Kama nyinyi mnaishi maisha mazuri, lakini sisi tunapambana na maisha yetu. Basi Samila akaondoka pembeni na yule Akram akaelekea na safari yake. Kumbe bwana Akram katika ile shule alikuwa na binti mmoja hivi ajulikanaye kwa jina la Debora, ndio alikuwa na mahusiano naye kipindi wako form 1 mpaka form 2. Debora kwa mbali na mashoga zake alimwona Akram akizungumza na Samila. Hivyo alijua kabisa kwamba Akram anamtaka Samila kimapenzi. Na Samila alikuwa ni binti mrembo pia mwenye mvuto. Basi Debora alitoka spidi sana na mashoga zake mpaka pale walipokuwa Samila na Zena. Walipofika pale, Debora akasalimia na baadaye akaanza kupigana na Zena na Samila. Kwa nini ulikuwa unaongea na bwanangu? Akamkunja. Kwa nini unachukua mabwana wa watu? Unajua mimi na Akram tumetoka wapi? Tumetoka sisi tangu darasa la 7 mpaka tunafika sasa hivi. Kwa nini ulikuwa unaongea naye? Maskini ya Mungu, Debora alikuwa hajui chochote kwamba Samila na Akram ni maadui. Hivyo alianzisha ugomvi mkubwa sana kiasi kwamba watu walishindwa kuamuria. Lakini Zena alipambana kumtetea Samila kwa sababu ni rafiki yake wa karibu sana, na alimchukua Debora na kuanza kumtoa eneo la tukio na kwenda naye mbali kabisa ili asipigane na kipenzi chake ambaye rafiki yake ajulikanaye kwa jina la Samila. Zena alikuwa anampenda sana Samila kwa sababu ni shoga yake wa karibu. Hivyo aliamulia ule ugomvi na kisha akarudi kukaa na rafiki yake Samila. Debora alifanya vile kwa sababu ya wivu tu, kwa sababu Debora alikuwa ni demu wake na Akram tangu walipokuwa wamemaliza darasa la 7 kwenda form 1. Basi Samila ile hali ilimkera sana na alikasirishwa kwa kiasi kikubwa sana, kitendo ambacho alishindwa ajui afanye nini. Lakini Debora ile hali ilimkera sana, hali ambayo Akram alikuwa akizungumza na Samila. Hivyo Debora alijua kwamba Samila ni binti mzuri, hivyo muda wowote anaweza akamchukua Akram. Lakini Debora akapata wazo lingine tu. Ilipofika mapumziko, kwa kuwa alikuwa katika ule ugomvi amechunika, anatoka damu sehemu za mkono, hivyo akaelekea mpaka kwa mwalimu mkuu ili kwenda kushtaki lile tukio lililotokea. Alipokwenda kule, Debora alizungumza maneno ya uongo sana kwamba Samila amenipiga na kitu chenye ncha kali, hivyo natokwa na damu. Basi mara kidogo yule mwalimu mkuu alimuita kiranja wa shule ile na kumtuma akamtafutie Samila alipo ili aje ofisini. Basi yule kiranja akaenda na kumtafuta Samila alipo, akaja naye ofisini. Lakini Samila wakati anaambiwa unahitajika ofisini kwa mwalimu mkuu, alishtuka kidogo, alisema kuna nini? Akamwambia kuna binti mmoja aitwaye Debora amekwenda kushtaki kwamba wewe umempiga na kitu chenye ncha kali. Zena alistaajabu kwa kuwa Zena aliona ugomvi wote ule uliokuwa ukitokea. Hivyo alimwambia yule kiranja, bora niende na Samila huko kwa mwalimu mkuu Ili nikatoe maelezo kwa sababu anachokisema si kweli hata kidogo. Basi akatoka pale Zena na Samila kuelekea kwa mwalimu mkuu. Kumbe wakati Debora amekwenda kuelezea kwa mwalimu mkuu, ilikuwa tayari wazazi wake wamepigiwa simu na kuja maeneo ya shule. Walipofika pale, wazazi wa Debora, mama yake na baba yake, waliingia ofisini kwa mwalimu mkuu, na hivyo walimkuta Samila pamoja na rafiki yake Zena walikuja kusikiliza kesi ilivyokuwa inaendelea. Mama yake na Debora alikuwa ni mkali sana, kwa nini mwanaye ameumizwa? Na baba yake hivyo hivyo alikuwa mkali sana kwa sababu mwanao mtoto wao alikuwa ametokwa na damu. Baada ya maelezo ya kesi hile kiujumla, Zena alijaribu kueleza kwa undani zaidi na kumtetea shoga yake Samila, ingawa Samila alikuwa akibubujikwa na machozi tu kwa huzuni, kwa sababu yeye alikuwa hana hata muda na Akram, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anamchukia sana kwa tabia zake. Basi kesi ile ilipofika pale, iliamuriwa Samila achapwe viboko vitatu, na baada ya hapo mwalimu mkuu aliwasema wote kwa pamoja wasijihusishe na masuala mazima ya mapenzi. Lakini mama yake na Debora hakuridhika ile adhabu aliopewa Samila ya viboko 5. Alitamani apigwe hata viboko 40. Lakini ndio hivyo tena, adhabu ilikwisha tolewa na Zena alijitahidi kumtetea rafiki yake Samila kwa hali na mali. Basi wakaondoka. Baadaye Samila na Zena wakawa wanatoka ofisini sasa. Wakati huo Akram alikuwa ameketi na rafiki zake, anawaona Samila na Zena wanatoka ofisini pamoja na Debora na wazazi wake na Debora. Akram hakujua kitu gani kinachoendelea, hivyo alimuita yule kiranja na kumuuliza, namuona Samila na Zena na Debora wanatoka ofisini, kuna ishu gani? Yule kiranja akamwambia kule kuna ishu ya mambo ya mahusiano, inaonekana kwamba wale wamepigana wameumizana kisa mapenzi. Akram alishtushwa kidogo, akamuuliza tatizo ni nini? Basi Akram akamwita Zena kwa kuwa wanafahamiana na kumuuliza, na Zena akamweleza uhalisia kitu gani kilichotokea. Akamwambia ile siku ambayo umekuja pale ukaanza kuzungumza na Samila, Debora hakupenda hivyo, alijua wewe unamtongoza Samila, ndio maana akasababisha ugomvi mkubwa na mpaka tumefikia kwenda ofisini kwa mwalimu mkuu. Kitendo kile Akram kimemkera sana, kwa sababu ingawa yeye alikuwa anazungumza na Samila, lakini hakuzungumza kwa mapenzi, kwa sababu ni watu ambao wanachukiana. Lakini Debora alivyoona kwa mbali alijua kwamba anamtongoza. Hivyo kitendo kile cha Samila kuadhibiwa, Akram hakupenda kwa kweli, ingawa alikuwa ni adui yake Samila. Basi akamwambia sawa. Akram akatoka mpaka kumfuata Debora na kuanza kumfokea. Kwa nini ulienda kumpiga binti ya watu? Kwa sababu yangu mimi? Kwani ni lazima uwe na mimi? Hata hivyo kuhusu mapenzi, wewe si ndio ulinifuata mimi? Sasa kwa taarifa yako, muda wowote na kuacha, kwa sababu wewe ni mjinga. Ukiniona mimi nimesimama na mwanamke tu, unaanza kukasirika na kuanza kuleta matatizo. Sipendi tabia zako. Debora akamwambia, ni kweli, lakini sitokuacha, nitakufa na wewe. Lazima tupambane na sitokuacha. Akramu akasema, sawa, naomba usinifuate tena. Basi alipofika muda wa kengele kugonga ya kuondoka nyumbani, Samila na Zena, marafiki wapenzi kabisa, wakawa wanaelekea sasa kuelekea stendi kwenda kupanda basi. Walipokuwa wanakwenda njiani, wakawa wanazungumza mambo yao tu ya kimaisha kiujumla na mambo mengine, kwa sababu kulikuwa na safari ambayo imepangwa na walimu ya kwenda kuweka kambi huko ya shule tofauti. Yaani kulikuwa kuweka kambi na kwenda kushindana mitihani. Hivyo Ilikuwa inatakiwa nauli shilingi 15,000 kila mmoja. Basi Samila akawa anamwambia shoga yake Zena, Zena swaiba yangu, mimi sitoweza kwenda hiyo safari hata kidogo, kwa sababu mama yangu hali yake ya kiuchumi ni ngumu sana, na ukizingatia mimi sina baba, namtegemea mama mpaka akaange sambusa ndio nipate hiyo 15,000. Zena akamwambia usijali shoga yangu, hiyo 15,000 mimi nitamwambia baba yangu, alafu nitakapomwambia baba anipe 30,000, then nitakulipia 15,000 ili tufanye safari hiyo huko ya kwenda kushindana mitihani. Samila akamwambia sawa, nitashukuru sana kwa hilo, kwa sababu mama hawezi kuwa na 15,000 kwa sasa, kwa sababu mtaji wake unayumba sana. Zena akamwambia usijali shoga yangu. Mara ghafla, wakati Zena na rafiki yake Samila wanakwenda, Akram alikuwa nyuma anawafata ili mradi aende akazungumze na Samila juu ya lile lililotokea. Mara kidogo Akram akaanza kuita Zena, Zena simama. Zena akasimama, alikuwa na Samila. Samila alipogeuka alimkuta Akram ndio anakuja. Na Samila na Akram ni maadui sana. Samila hampendi hata kumwona Akram hata kidogo. Basi Zena aliposimama na Samila alisimama. Akram akamwambia Zena, samahani Zena, naomba nizungumze na Samila kidogo. Zena akamwambia sawa, zungumza naye. Zena akaenda pembeni akawaacha wawili. Akram akamwambia Samila, Samila, samahani sana, najua yametokea mambo makubwa sana mpaka umepigwa bakora, mambo mengi yamejitokeza, lakini nakuomba unisamehe kwa yote hayo niliyoyafanya. Mimi ni mwanadamu, sijakamilika hata kidogo. Naomba uniwie radhi kwa yote niliyosababisha juu yako. Samila akamwambia Akram, naomba unipishe, sitaki upumbavu wako, siwezi kukusamehe mimi hata kidogo. Baada ya hapo Samila akaanza kuondoka na kutomsikiliza tena shoga yake, kumsikiliza tena huyo Akram. Wakati huo Zena alikuwa miguu michache kutoka pale ambapo Samila na Akram walisimama kuzungumza, lakini alikuwa akisikia yote wakiyazungumza. Hivyo Zena wakati wanaelekea kuondoka sasa na Samila, Zena akawa anamlaumu sana Samila, kumwambia kwamba Samila, ni kweli yule ni adui yako, lakini katika swala zima la kuomba samani ni jambo muhimu sana. Yule amekuomba samani, ameonyesha utulivu na unyenyekevu mkubwa sana kwamba amekukosea, sio amri yake kufanya hivyo. Hivyo hukupaswa kukasirika kupitia kiasi hicho. Ulitakiwa umsikilize na umsikilize samani yake, kwa kuwa hajaja na baya, basi ulipaswa kumsikiliza tu. Samila akaanza kumwambia Zena, shoga yangu, yule mimi amenifanyia makubwa sana, nadhani nimekwisha kuhadisia, hivyo sihitaji tena kurudia. Kwa hiyo ninapomuona moyo wangu hujawa na uchungu sana, kwa nakuomba uniache kidogo. Zena shoga yangu, nakupenda sana, lakini katika ushauri wa kwamba nimsamehe Akram ni swala gumu sana kwangu, na kuomba sana uachane na hilo. Basi wakawa wakielekea stendi huku wakilumbana juu ya jambo ambalo limejitokeza. Samila kama ilivyo kawaida amekasirishwa sana na jambo ambalo Akram aliyomfanyia huko nyuma na yote yalikuwa yakiendelea, lakini Akram alionyesha udhaifu mzuri tu wa kumtaka samani. Basi wakaanza kurumbana pale Samila na shoga yake Zena, kuanza kuambiana kwamba umekosea shoga yangu, ulitakiwa umsamehe tu. Samila akamwambia Zena, tuachane na mazungumzo hayo, tuzungumze masuala ya safari. Ehe, umeniambia nauli utamuomba baba yako, akikupa 30,000 utanilipia. Zena akamwambia ndio, nitajitahidi shoga yangu nifanye hivyo ili mradi nawe ufanye kwenda katika safari hiyo. Samila akasema nitashukuru sana shoga yangu, najua wewe ni udugu wangu ambaye tumetoka mbali sana. Zena akacheka sana akamwambia ni kweli mimi udugu wako, ingawa Baadhi ya vitu vingine hutaki kupata ushauri wangu. Samila akamwambia, haya bwana. Basi baada ya hapo Samila akawa ameondoka, amekasirishwa sana. Akapanda gari na Zena akapanda gari, wakaelekea majumbani kwao. Upande wa Akram, hali ile ya kutopokelewa samani yake kwa Samila ilimuumiza sana. Hivyo alirudi nyumbani kwao akiwa na huzuni mkubwa sana. Alihuzunishwa kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu hakutegemea kile ambacho kimetokea. Alijua kwamba amesababisha matatizo makubwa kwa Samila, na hivyo thamani yake ingekuwa ni njema sana kwake kwa sababu anajua Samila amemuumiza kiasi gani. Basi Akram alipofika nyumbani alimkuta mama yake, na mama yake akamwona Akram yuko tofauti na siku zote. Hivyo Akram pia alikuwa na huzuni mkubwa sana kufika nyumbani. Alipofika nyumbani akaingia zake ndani. Mama yake akamwita Akram. Akram mwanangu, mbona leo uko tofauti sana? Akram akamwambia mama, niache tu kwa sababu leo kichwa changu hakiko vizuri kabisa. Akamwambia, nini tatizo mwanangu, mbona hauko sawa? Kuna mtu amekuuzi huko shuleni? Akram akamwambia, hapana mama, hamna mtu alioniuzi, ila niache tu, siko sawa. Akram akawa anamwaza sana Samila juu ya jambo ambalo amemfanyia na amemkatalia samani yake. Hali ile ilimuumiza sana Akram. Basi Akram akakaa. Baadaye mama yake akamwambia Akram, mwanangu, unajua tunataka nikuhamishe pale shule ya msingi shule ya sekondari Mianzini ile. Nataka tukuhamishe na baba yako, kuna shule tumekutafutia huko ya boarding ambayo utaenda kwa sababu baba yako ana fedha, baba yako tajiri na mimi pia tajiri. Basi naomba ukubali kupata uhamisho huo kwa sababu tunakupeleka shule ya hali ya juu sana. Akram akamwambia mama yake, mama, mimi shule ile sihami hata kidogo na siwezi kuhama kwa sababu najua kuna kitu nimekifanya katika shule ile, hivyo siwezi kukubali kuhama hata kidogo. Mama yake akashtushwa, akamwambia, hivi una akili wewe? Kwa nini hutaki kuhama? Kwani kuhama shule ni tatizo? Akamwambia, ni kweli mama, huwezi kunihamisha shule ile hata kidogo, hivyo niache niendelee kusoma. Basi mama yake hakujali, akamwambia poa, hamna neno, endelea na mambo yako, ila nitamwambia baba yako kuhusu hutaki kuhama shule hiyo. Mama yake na Akram alikuwa hajui chochote kinachoendelea kwa sababu Akram alijisikia vibaya sana kusababisha matatizo kwa Samila alafu kumwacha na kuihama ile shule, hivyo alikuwa moyo wake haukuridhika hata kidogo. Basi baada ya hapo, kesho yake sasa ndiyo ilikuwa ni safari ambayo ilipangwa kwenda kufanya huko mitihani ya mashindano, ni kama tua fulani hivi ya shule. Hivyo Zena alimwahidi Samila kwamba atamwomba baba yake ampe 30,000 ili mradi tu amlipie nauli. Lakini kwa bahati mbaya Zena alipewa shilingi 15,000 tu na baba yake. Basi Zena alijisahau kumwambia Samila kwamba alipewa hela chache. Alijua tu kwamba Samila anayo, alishasahau kabisa walipanga mpango gani. Basi ilifika siku ile Akramu, Zena na Samila wakafika, yani wanafunzi wote wakafika pale shuleni, wakaanza kupanda lile gari na kuanza safari kuelekea huko kwenye mashindano hayo. Basi ilipofika njiani, kama ilivyo ada tu, nauli ikaanza kudaiwa. Wakati huo Akram alikaa nyuma kabisa ya gari. Zena na rafiki yake Samila walikaa mbele kidogo.
Basi yule kondakta akaanza kukusanya nauli zake za safari ile ambayo ilipangwa. Kukusanya, Zena akalipa 15,000, lakini nyingine kumbe 15,000 nyingine alipewa na Akram. Alimpa 15,000 ili amlipie Samila, kwa sababu Akram bado ana huzuni sana juu ya yale mambo aliyomsababishia Samila. Hivyo alikuwa anajisikia vibaya sana kuona Samila muda mwingi amekuwa adui yake. Hivyo alimwita Zena pembeni na alimpa hiyo pesa, kumwambia hebu lipa nauli hii ya Samila. Wakati huo Akram anatoa hiyo nauli, hakujua kwamba Samila hana nauli, ila aliamua tu kutoa hili kuziba yale mapengo ambayo makosa aliyomfanyia Samila kabla. Basi akampa Zena shoga yake na Samila. Basi Zena alilipa nauli mbili pamoja na Samila. Samila alimshukuru sana Zena, kumwambia nashukuru kwa kunilipia. Zena akacheka sana kumwambia shogangu, usinishukuru mimi, mshukuru aliyekulipia nauli. Zena akamwambia, Samira akamwambia, ulionilipia nauli si wewe? Nisikushukuru wewe kwa sababu gani? Zena akacheka na akamwambia, aliyokulipia nauli ni yule kwenye siti ya nyuma, hebu mtazame. Basi Samila akageuka nyuma. Alipogeuka uso kwa uso, akaona sura ya Akram. Akamgeukia Zena kwa hasira, yaani shogangu Zena, alolipa nauli hii ni Akram? Akamwambia ndiyo, ndiyo alikulipia hii nauli. Samila akasikitika na kuanza kumwambia Zena, Zena, nilikwambia nina shida na nauli kwa kuwa mama yangu hana uwezo wa kunilipia nauli, lakini wewe ulinipromise kwamba utamwambia baba yako akupe 30,000, nikajua amekupa, kumbe amenilipia yule. Kwani mimi nilikwambia na shida ya kulipiwa na yule? Hivi unamjua nyodo zake yule? Yule mimi ndio alinisababishia matatizo mengi ya Debora, alinisababishia mimi. Kuna siku nilikuhadisia amenipiga, tumepigana kwa sababu nilikwenda kumuuzia sambusa. Kipindi hiko hatujuani kama tunasoma shule moja. Kwa kuwa kwao wale ni matajiri, hivyo akinifanyia jambo kama hili ataninyanyasa mimi na kunizungumza vibaya, na mimi sitaki shoga yangu. Zena akamwambia, kweli Samila, lakini shusha munkari kwanza. Shusha munkari, tukae tuyazungumze. Samila akamwambia, hapana Zena, katika ushoga wetu kitu ambacho umeniboa kuliko kawaida ni hiki, na kuomba Zena, ufanye kila iwezekanavyo yule mtu pesa yake irudishwe. Sitaki mimi kulipiwa na Akram. Zena akamwambia, sawa, nimekuelewa, lakini naomba kwanza tufike safari yetu halafu tutalijadili. Kitu gani kiliendelea hapo baada walipofika safari Samila na Zena? Kitu gani kilifata? Naomba mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu usisahau kuangalia sehemu ya pili ya simulizi hii. Lakini nikukumbushe pia usisahau kusubscribe na kudondosha comment yako. Usisahau kuangalia sehemu ya pili ya simulizi hii, kitu gani kilifata baada ya kufika safari yao Samila na Zena juu ya mjadala ile pesa iliyolipwa na Akram kwa ajili ya Samila ambaye ni adui yake mkubwa sana.